Kwa miaka mingi wanawake wamekuwa kuna juhudi mbalimbali zinachukuliwa ili kuweza kuongeza nafasi za wanawake katika vyombo vya maamuzi. Sina haja ya kusisitiza sana jinsi gani wanawake kwa miaka mingi pia wamekuwa hawashiriki katika nafasi hizi za kinchi katika ngazi za maamuzi. Hadi sasa tukiangalia hata kwa jumla utakuta kwamba labda tupo kama asilimia 30 ukiangalia katika vyombo vyote vya maamuzi na vyombo vikubwa vya kiuchumi, lakini vya kisiasa na vya kijamii. Kwa hali hiyo kwa kweli tumeona umuhimu mkubwa sana kwa ndugu waandishi wa habari kuweza kuelewa hii azma ya wanawake kwenye uongozi na kushiriki katika michakato mbalimbali ya kinchi hasa ya kidemokrasia. Na kwa kweli waandishi wa habari wana nguvu kubwa kama tunavyoelewa, wanaweza wakaweka ajenda. Kwa hiyo hii tunawategemea sana, na tukisema uongozi tunaanza mwaka huu labda na mpaka mwaka 2024 25 tunategemea kwamba hali imeshabadilika. Na jambo muhimu pia ni kubadilika kwa taasisi nyingi pia na utendaji wa wadau wote wanaohusika na masuala ya wanawake na uongozi. Na pia jambo la muhimu ni kwamba tumesema tu encourage hii kuanzia wanawake zaidi ya miaka 18 au zaidi ya vijana, lakini na wanawake vijana. Nadhani hili pia siwezi kulisisitiza sana, mheshimiwa mwenyewe anao uwezo wa kulieleza vizuri zaidi, yeye akiwa ni mmojawapo kwa wanawake vijana aliyokulia kwenye siasa. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tuko pahali pazuri zaidi na umuhimu wake wa wasichana vijana ambao kuanzia hata mashule wanaweza wakajifunza masuala haya. Lakini pia kuna swala zima la uchumi wa mwanamke katika nafasi ya uongozi. La jambo jingine ni kuhamasisha wale wanawake ambao wana sifa kabisa za kugombea, kwa sababu tunasema hatutaki tu namba, lakini tunataka wanawake wenye sifa ambao tunaona kwamba huyu akikuwepo pahali anaweza kuiwakilisha vizuri jamii ya wanawake, lakini na jamii kwa ujumla, na kuangalia pia mikataba mbalimbali na sera pamoja na mipango mbalimbali ya nchi, jinsi gani zimeweza kufikiwa, na kuweza kutoa hadithi nzuri za wanawake ambao wameweza kufanya kazi na kuweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu.
Ndugu washiriki wa kongamano, natambua kuwa malengo makuu ya mradi huu ni kuwawezesha wanawake 6,000 kushiriki katika uongozi kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi za kitaifa kwa Unguja na Pemba. Pia mradi huu utawajengea uwezo waandishi wa habari 60 wa kike na wa kiume, ambayo tutapata asilimia 50 kwa 50 kuandika habari za uchambuzi, lakini kati ya hizo asilimia 30 itakuwa ni vijana ambao ni chini ya miaka 30. Vile vile mradi huu utajikita katika ufuatiliaji na tathmini ya usawa wa kijinsia pamoja na kuweka kumbukumbu pamoja na kufanya utafiti wa awali ili kuangalia kiwango au uwezo gani wanawake wanao wa kudai haki zao za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Malengo haya ni mazuri sana ambayo mmeonyesha, na mmeonyesha ni jinsi gani mnaweza kupigania haki za kijinsia hapa nchini kwetu. Kwa mara nyingine naomba niwaambie hongereni sana. Ndugu washiriki wa kongamano, naomba nichukue nafasi hii kukishukuru sana Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA na washirika wake wote kwa kuandaa mafunzo haya. Ninajua mafunzo haya yalianzishwa kwa lengo la kuhakikisha sauti ya mwanamke inasikika na matakwa yake yanaakisi kupitia tasnia ya habari nchini. Lakini pia kupitia mafunzo haya ningependa mwanamke au kijana ajue au afunzwe namna ya kuendesha, kusimamia na kuratibu shughuli za wanawake kwenye uwajibikaji. Ndugu wanakongamano, kumekuwa na changamoto kubwa wakati mwingine baadhi ya wanawake wanapopata nafasi wanakuwa aidha hawana uwezo wa kuwavuta wanawake wenzao au kwa sababu tu ya ubinafsi wanashindwa kuwahusisha wanawake wenzao. Ningeomba kupitia mafunzo haya tuitumie kama ni forum ambayo tutaitumia kuieneza elimu hii katika jamii. Na mimi niseme Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itatoa ushirikiano wa moja kwa moja kuhakikisha elimu hii ya mjumuiko tuliokutana hapa tunaisambaza Hadi vijijini pamoja na mitaani ambako vijana wetu wapo na wana ajenda nyingi zinazowahusu, lakini hawajui kwa namna gani au kwa jinsi gani wanaweza kutafuta fursa wakaweza kujiendesha, lakini pia wakaweza kupata angalau uelewa wa kutafuta zile fursa kwa ajili ya maendeleo. Ndugu wanakongamano, kupitia mafunzo haya pia ningependa kushauri kwamba watakaopatiwa mafunzo haya waweze kujua, kuchambua, kuandika namna wanawake wanavyotakiwa kufuatilia haki zao za msingi za ushirikishwaji katika kuandaa mipango ya miradi mikubwa na miradi midogo. Lakini vile vile nimeona katika malengo na maudhui pia tuweze kupata wanawake ambao watatoa habari na wataweza kupiga vita swala zima la udhalilishaji. Na kwenye hili nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, jemedari wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuwa mstari wa mbele kupinga masuala mazima ya udhalilishaji. Vile vile pongezi hizi zije kwenu kwa sababu mnaonesha ni jinsi gani mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kupinga masuala ya udhalilishaji. Na mimi niseme mkurugenzi, niko tayari kushirikiana nyinyi bega kwa bega kuona tunatengeneza outreach program za kufika kwenye mitaa, za kufika kwenye vijiji, kukaa na vijana wenzetu. Na nataka pia nitumie fursa hii kuambia katika wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tuna program kubwa ya ajira kwa vijana. Changamoto tulionayo kwamba vijana hawana uelewa juu ya ajira kwa vijana ni nini. Unapozungumza ajira kwa vijana, wao wanahisi ni mtu kufanyiwa interview akaekwa ofisini akaenda na kurudi. Kumbe ajira ziko za aina nyingi. Tunapata changamoto pale ambapo tunataka kuanzisha program ya vijana kuweza kujiajiri wenyewe. Naomba mimi nichukue mkumbo huu ulioanza semina hii kuwa maaskari wangu wa kwanza kupita kwenye mitaa kutoa elimu ya vijana kuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe. Lakini katika maelezo pia nilisikia baada ya hapa pia watu watakwenda field kwa ajili ya kwenda kuobserve na kulinganisha baina walichokipata hapa na watakachokiona kule. Wizara yangu inatoa space, inatoa nafasi kwa wanafunzi wote watakaoamua kuja kustadi namna wizara yetu inavyoendeshwa, na kama unavyojua ina sekta nne: habari, vijana, utamaduni na michezo. Endapo kutakuwa na eneo lolote ambalo litaguswa na mtahitaji msaada wetu au mtahitaji baadhi ya vijana waje wafanye field katika wizara yetu, na waambieni karibuni, milango iko wazi. Naomba nitamke rasmi sasa mafunzo yetu kwamba nimeyafungua. Asanteni sana. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.